Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza neema hii ndani ya kitabu chake, japokuwa watu wengi tumeghafilika na kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala: wasakhkhara lakum al-layla wan-nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anazitaja neema zake, akataja neema ya umri, akasema nikaudhalilisha kwa ajili yenu usiku na mchana, mkapata kupata uhai, mkahesabu masiku yenu, mkafahamu kwamba huu ni usiku wa tarehe fulani na kesho ni mchana wa tarehe fulani, mkawa mnahesabu siku tu, na hali ya kuwa hiyo neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu, na akakupeni akakujieni na kila ambalo mlimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtataka kuzihesabu neema za Allah hamwezi mkadhibiti idadi yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar, hakika mwanadamu amekuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake na ni mwenye kukufuru neema za Mola wake. Mwanadamu huyu hataondoka katika dhulma hiyo ya kudhulumu nafsi yake na kumdhulumu Mola wake, wala hataondoka katika kufuru hiyo mpaka amsikilize Mola wake na awe mtiifu kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia vilio vya watu wa motoni, jinsi ambavyo watakuwa wakipiga ukelele kama anavyosema Allah, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Na hali ya kuwa watu wa motoni wanapaza sauti zao ndani ya moto wa Allah wakimuomba na kumuita Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, akhrijna, tutoe katika moto tuweze kufanya matendo yaliyokuwa mema tofauti na yale ambayo tulikuwa tukiyafanya mara ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu majibu ambayo yanakata tamaa yao. Awalam nu'ammirkum, je, hatukukupeni ninyi umri, umri ambao alizingatia aliyezingatia? Ninyi kwa nini hamkuzingatia? Kwa nini hamkuzingatia maisha yenu kuwa ni mafupi, mkawa ni wenye kujiachia katika maovu, mkachezea umri wenu? Leo mnataka mtoke katika moto. Hawatotoka ila wale ambao ametaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, uhai huu ambao una thamani kubwa sana kwa mtu mwenye akili mwerevu ni uhai ambao leo watu wengi tunauchezea. Watu wengi tunayafanya mambo ambayo hayana thamani, hayana manufaa na sisi, si katika dunia yetu wala katika akhira yetu, bali tunafanya mambo ambayo mengi katika hayo yana madhara na sisi.